Kupewa kitabu watu kuna sababu, kuna malengo Allah tabaraka wa taala anayokusudia, na malengo yenyewe Alfurqan ni ile mtu kufahamu kuwa kitabu ndicho ambacho kinaweza kuelezea kuwa hii ni haki na hii ni batil, na kitabu ndicho ambacho kinaweza kumpambanulia mtu jambo la halali na la haram, na kitabu ndicho ambacho kinakuwa desturi ya watu, yani wao wanapopata jambo lolote wanatakiwa kurudi katika kile kitabu. Miongoni mwa sababu za mwanzo za kupotea watu ni kukhalifu kilichokuweko ndani ya kitabu, na kukhalifu kuna sura nyingi, lakini sura kuu mbili. Kukhalifu ima mtu kujua kilichokuwa ndani ya kitabu halafu hajakifuata, au kukhalifu ni kuwa yeye hajasoma kitabu kabisa wala hajui. Ina maana hajui kuwa kuna jambo limekatazwa yeye analifanya, wala limeamrishwa yeye halifanyi, hajui. Na akifanya kilichokuwa kimekatazwa au hakufanya kilichokuwa kimeamrishwa, atakuwa kashakhalifu kitabu, ajue asijue. Na hizi ayat zinajulisha juu ya wajibu wa watu kutafuta ilmu ya kitabu alichoteremshiwa wao, na ndio maana Allah tabaraka wa taala kila kitu alikuwa akikiegemeza kwenye kitabu, kwenye kitabu kimo, kwenye kitabu kimo, kwenye kitabu sifa za Muhammad zimeelezewa, ili watu warudi katika ile desturi ya muongozo wake Allah tabaraka wa taala aliyotuwekea sisi, kwamba watu warudi kwenye kitabu. Kwa hiyo hizi ayati zinajulisha juu ya wajibu wa watu kukaa katika sehemu za kielimu waweze kusoma maneno ya Mola wao yana maana ipi, ili wasikhalifu yale maneno kwa sababu ya ujinga wao, au wasikhalifu yale maneno hali ya kuwa wanakusudia. Na ndio maana hakuna udhuru kwa mtu ambaye ana uwezo wa kusoma ilmu, walimu wako, mashekhe wako, halafu hendi akafa hali ya kuwa mjinga, dini yake haijui, hana udhuru mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu miongozo mingi ile dini mtu anatakiwa aichukue kwenye kitabu, na atakapo khalifu kitabu atakuwa ni kama Banu Israila. Atakapokuwa kama Banu Israila, maana yake kapewa mwongozo halafu kaukhalifu, kaukataa, akafanya anachotaka yeye, bila shaka atakuwa kashakuwa na sifa za kupata adhabu. Na ndio maana hapa Allah kawakumbusha Banu Israila katika neema, wa idh ataina Musa alkitaba, na kumbukeni pale Musa tulipompa kitabu. Kama Musa tulimpa kitabu, mufahamu kitabu ni kitu bora na muhimu. Tena sasa walfurqana, kitabu ambacho chenyewe kinafarikisha baina ya haki na batil, la'allakum tahtadun. Yani lengo la kupewa kitabu hasa mtu aongoke, maana yake hawezi mtu kuongoka mpaka afuate nidhamu ya kitabu, hawezi mtu kuongoka mpaka afuate kile ambacho kwamba kimekuja katika kitabu. Hawezi mtu kuongoka mpaka akae asome dini yake, aelewe Allah tabaraka wa taala kazungumza nini katika kitabu. Na ukitazama hii aya mwisho, Allah tabaraka wa taala kasema la'allakum tahtaduna, ili mpate kuongoka. Na sisi wenyewe mwanzo wa sura tumeambiwa dhalika alkitabu, ya kusudiwa Qur'ani, la raiba fihi huda. Kwa hiyo ili neno huda hapa limetajwa tahtaduna kama fi'lu almudari, na kule imetajwa huda, maana yake kile kitabu kiwe huda kama ismu sio fail, maana yake ni jambo ambalo ni thabit katika maisha ya watu kwamba kile kitabu maisha yako yote uwe ni mwongozo na iwe ni kitu ambacho kinakufarikishia hii ni haki, hii ni batil, hii ni halali, hii ni haram, hii ina faida, hii haina faida. Yani ni jambo ambalo linamlazimu mtu katika maisha yake liwepo katika moyo na maisha, kwamba yeye awe ni mwenye kujifunza kila leo kitabu, ili asije akaingia kukhalifu kwa ujinga au kukhalifu kwa kusudi. Bila shaka atakuwa na sifa za wale waliostahiki kuangamizwa, sifa za Banu Israila. Na sallallahu salamata wal afia.